Imekuwa dawa.
Na kuna kahawa na tangawizi, si ndio hivyo mzee wangu?
Wewe hata utake kawa dawa tutakupa.
Hapa ni katikati ya mji wa KALIUA, kijiwe kikubwa na maarufu cha kahawa kinapatikana hapa. Wenyeji wanasema kijiwe hiki kinafahamika kama kijiwe cha Mzee Mawimbi. Katika kuhakikisha zoezi la uandikishaji wa daftari la orodha ya wapiga kura linafanikiwa, serikali wilayani hapa imeendelea kuyafikia makundi mbalimbali kutoa elimu na hamasa juu ya zoezi hili muhimu, na leo hii afisa tarafa ya KALIUA Bethod Mahenge ametembelea kijiwe hiki.
Wapewe kahawa kwanza.
Shemlisho, gawa kahawa kwanza, anasema gawa kahawa.
Kahawa kwanza.
Baadhi ya wazee hapa wanaeleza sintofahamu na mkanganyiko uliopo juu ya zoezi hili kuhusishwa na zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura, wakisema wameshindwa kwenda kujiandikisha kutokana na kukosa uelewa na uchanganuzi wa mambo haya mawili.
Jina letu Baraka Mlisho. Serikali kama serikali inatuchanganya, wengine wanauelewa, sisi wazee hatuna uelewa. Mwezi wa saba tumeanza vipalato kwa kiki, baada ya kumaliza hapo tumekuja sasa hivi CCM na wenyewe wamepita, baada ya kumaliza kupita ndio tunaiji sasa na kujiandikisha. Kwa nini wasichukue serikali wakachukua mwaka hadi mwaka? Mwaka jana ingelikuwa ni viparata vitupu, wakafunga zoezi hilo. Mwaka unaokuja wakaingia CCM nao wakafanya zoezi lao, walipomaliza ndio wanaingia sasa serikali kuu. Sasa mtu anashindwa ashike wapi? Tunaiomba serikali muhula unayokuja waweke vipi, watu wanachanganyikiwa.
Kwa upande wake akizungumza kwenye kijiwe hicho, afisa tarafa ya KALIUA Bethod Mahenge amesema zoezi hili la uandikishaji daftari la orodha ya mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo amewasihi wananchi kujitokeza kujiandikisha.
Wapo watu wanachanganya. Wengine wanadhani kwa kujiandikisha mwezi wa saba au kwa kuwa na kiparata utamwezesha kufanya uchaguzi kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Sivyo ndivyo. Kile kiparata kitatumika kwenye uchaguzi mkuu tu ambao utafanyika mwakani, kumchagua mheshimiwa diwani, kumchagua mbunge pamoja na mheshimiwa rais. Ndio kiparata kitatumika. Lakini hili tunalozungumza sasa, uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, kumchagua mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe. Kwa hiyo kama hujajiandikisha, maana yake ni kwamba hutopiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Ndugu zangu, kuna vitu vya mmoja mmoja, kuna vitu vya umma. Tunafahamu eh? Kwa mfano, habari ya kununua nguo utajinunulia mwenyewe, si ndio? Kujenga nyumba utajenga mwenyewe, si ndivyo? Lakini vipi kujenga shule? Sitabidi kiongozi awepo, ahamasishe watu wachange, fedha zile zitunzwe, zisiliwe, ili tujenge kama ni zahanati, kama ni kituo cha afya, pamoja na taasisi zingine za umma, si ndio? Kwa hiyo sisi kwa kujiandikisha itatusaidia kuweza kujua nani anafaa tuweze kumchagua. Mpaka hapa mmechagua na uongozi. Kama kijiji cha kahawa mmepata kiongozi. Vipi kwenye kijiji? Vipi kwenye kitongoji? Kiongozi bora hawezi kupatikana kama hatutomchagua. Kujiandikisha ndio kutafanikisha kupiga kura. Kwa hiyo wazee, chonde chonde tukajiandikishe.
Mimi ni Juma Isa Chasama, mwenyekiti wa kijiwe cha Mawimbi, na nimeshajiandikisha. Hamasa hii nimeipokea mikono miwili, kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu. Kwa maelezo haya, ina maana kila mmoja ameelewa kwamba kilichokuwa kinatuchanganya ni kitu gani.
Mimi naitwa Nzota Tanganyika Afrika moja, bado ndo napanga kesho niende nikaandikishe. Kesho asubuhi mapema saa 2 nitakuwa nimeshafika. Hawa nawahamasisha na wao tuwe njia moja, tukajiandikishe tupate viongozi bora.